Nimeyapokea matangazo mubashara kabisa. Vikosi vya timu zote mbili vinaingia dimbani kuhakikisha mambo yanakwenda kama yalivyokuwa yamepangwa. Azam wanakuwa wa kwanza kuwa mkuu wa Yanga. Haruna Niyonzima akipeana mkono, lakini pia Obrey Chola Chirwa anakumbukwa, aliwahi kupita kuna kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Tutaraji kuona mchezo wa namna gani? Hiki ndio kikosi cha Yanga, Kibwana Shomari akianza na Adeyum Saleh Machupa, bila kusahau Abdallah Haji Shaibu Ninja, lakini pale mbele Michael Sarpong na Yacouba Songne.
Kiasi ambacho wanaonyesha wananchi na hichi ni kikosi cha Azam ambacho kama unavyokiona hakina mabadiliko makubwa sana.
Cedric Kaze kocha huyo wa Yanga. Huyu ni George Lwandamina, naye ni kocha mkuu wa Azam FC. Naam, bismillah rahmani rahim. Niseme karibu sana katika mchezo huu wa nusu fainali ya kwanza kabisa. Tangwa Amarus Tigere ingiza ndani kule, anaucheza mlinda mlango hapa, mpira unakwenda juu ile na kwa kona. Never Tigere alikwenda akakunjuka shuti ile.
Naam, ukiona ni aina ya peke yake faulu ambayo
Nafasi tena kwa Azam, Tigere anaucheza, anautoa mlinda mlango hapa. Na Kizimana Niyonzima anautambaliza mpira uzuri sasa ule Yacouba Songne, nafasi kwa Yanga. Yakuba ingiza ndani kule, mpira ule anakataa walinzi wa Azam. Niyonzima namna gani hapa Niyonzima Haruna.
tukio hili ambalo tunaliona kwamba tunaona kwamba Dar es Salaam Young Africans washambuliaji wao wanashindwa kuingia ndani ya penalty area, na matokeo yake kuna zaidi ya wachezaji watano
Salum Abubakar Salum tambaliza nzuri ile kwa Bruce Kangwa Amarus. Ingiza ndani kwa anaunyaka Faruk Shikalo.
wanashindwa kumalizia mpira wapi.
Tuisila Kisinda ameipenyeza ile Michael Sarpong kwenye umiliki na Daniel Amoah sasa anakaa uzuri kweli kweli Daniel Amoah. Mwamuzi anasema na mpira uchezwe. Nicholas Wakilo wa dada anyunyize maji ndani, ananyunyiza maji kule. Cheza mlinda mlango mara moja tu akaenda akaupangua mpira ule. Zawadi Mauya cheza na digidigi. Tuisila Kisinda anautambaliza mpira uzuri akijaribu kumtafuta Michael Sarpong, lakini kibendera cha mwamuzi kimenyoshwa hapa kwa sheria ni offside.
Wanaweka yani kwa fupi unaona aina ya mpira umechelewa kutoka, kwamba alikuwa yuko sahihi kabisa, lakini kuchelewa kutoka kwa mpira, na haya ndo matatizo mengi ambayo tunayaona.
Nafasi kwa Azam, anaupaisha mpira juu sasa upande wa pili huu akijaribu kumtafuta Yacouba Songne, yupo kwenye ulinzi na Nicholas Wakilo wa dada. Yakuba anang'ang'ana bado ndani ya kisanduku pale, naangushwa mtu Haruna Niyonzima, anautenga mpira uzuri ule, lakini anakaa uzuri Frank Raymond Domayo Chumvi. Zawadi Mauya anaiacha ile. Kibwana Shomari kwa digidigi, ingiza ndani kule na kwenda mpira unaguswa hapo, unakuwa ni mpira wa faida kwa Azam. Linashindwa kuzaa matunda hapa, alimwekea digidigi Tuisila Kisinda akautambariza mpira ule, akaugusa ukaenda nje.
Naam, na kiukweli kabisa alifanya haraka.
Chirwa takumtikisa mtu hapa, anaondoka Obrey Chola Chirwa ndani ya kisanduku, ingiza Majalo ndani kule, ameuacha na kuwa ni faida kwa Azam, mabao 2-1. Anaondoka digidigi hapa, ingiza mpira ndani ule, lakini unadhibitiwa, unakuwa ni kona ile. Alikuwa anakwenda kule Tuisila Kisinda, unaweza ukamwita mbuni ama digidigi kulingana na namna ambavyo anakimbia.
Ni sahihi kabisa, lakini kikubwa zaidi mimi bado nasema kwamba kikosi cha timu ya Yanga hawaja
Haruna Fadhili Niyonzima mimi na mpira wa kona ndani kule anaochezwa na utosi hapa na Abdallah Kheri Sebo. Haruna Niyonzima tena kwenye umiliki, jaribu kumimina Majalo ndani kule, lakini anakaa uzuri kweli kweli Obrey Chola, na yuko chini hapa Idi Suleiman Ali, mwamuzi anapeta anasema twende. Yacouba Songne, nafasi kwa Yanga. Yakuba kwenda nje,
bado angalia Yakuba alivyokwenda na mpira, lakini kibaya zaidi walishindwa kusogea ndani ya uso wa goli timu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini tunamuona kuna mtu mmoja lakini vile vile pia unamuona kwa mbali kwamba ameweza kukabwa. Kwa hiyo ni shambulio zuri la aina yake, lakini wameshindwa kabisa kuweza kumalizia.
kosi kuitaja na mitaa yake. Haya, Salum Abubakar Salum anamtafuta Obrey Chola Chirwa, nafasi kwa Azam. Chirwa namna Gani Obrey Chola Chirwa, hiyo hapo pasi
Na kitu ambacho tunakiona kwamba huu ndio mpira ambao tulikuwa tunahitaji mara nyingi ufanyike, lakini imefanyika. Ni nafasi ambayo atashinda, atajutia kwa ufupi.
asi mtawadho, unaweza ukasema hivyo. Haya, Idi Suleiman Ali amevuta tamu ile kweli kweli. Bros Kangwa Marosi hizo majalo ndani kule, anaucheza Faruk Shikalo, nafasi kwa Azam tena. Tigere namna gani hapa? Ah, we neva we, ndani ya kisanduku anaamua kutoka mwenyewe. Haruna Kizimana Niyonzima nyunyiza majalo ndani kule, unatia utosi ule na digidigi, lakini anakwenda na unyaka goalkeeper unamtoka. Mwamuzi anamwambia mimi nimepewa dhamana ya kutafsiri sheria 17 za mchezo wa kabumbu. Abdul Karim Yunus anachukua nafasi ya Kuba Sonyo. Haruna Niyonzima ingiza ndani ule mpira da.
Naam, tukiona aina ya tukio kwamba alikuwa ana dhamira njema kabisa kuweza
Ndio yule alikuwa anataka kufanya mambo yake, anaondoka tena. Idi Suleiman Ali anatengewa mpira mzuri sasa, una nafasi kwa Azam namna gani hapa? Idi Suleiman Nado anamkunja mtu katikati ya kisanduku, anauchapa mpira anakwenda na unyaka mle mlango hapa. Marhaba. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinamalizika. Rashid Farhan Isa. Azam huwa wanatamba kweli kweli wanapokutana dhidi ya Yanga. Leo nani kumfunga paka kengele? Bismillahir Rahmanir Rahim. Niko na Samatar Khair, tunakwenda kukupa simulizi ya dakika 45 za kipindi cha pili, na haya ndiyo madhambi ambayo alikwenda kufanyiwa Digidigi Tuisila Kisinda na Obrey Chola Chirwa, ile alikwenda akang'oka na zote ama akang'oa stendi, unaweza
anahakikisha kwamba huyu mtu hawezi kupata nafasi ya kuweza kupiga majaro wenyewe unasema, au kupiga krosi.
pasi mpenyezo Digidigi Tuisila Kisinda, Tuisila Kisinda anakwenda kuyakata mayenu yale. Imewachukua dakika 52 Yanga wananchi wanaandikisha bao la uongozi mbele ya Azam. Hawa ni wananchi, shangwe zinaibuka hapa. Anasema hizi kelele zinatoka wapi? Pasi moja tu ya Haruna Kizimana Niyonzima, kila pass inakwenda na mkuta Tuisila Kisinda, digidigi ya mambuni yule akaudokoa donyo, mpira unakwenda unazama kunakokimia nyavu za chini zile. Yanga 1 Azam 0.
Namna hii ni ile ile ambayo tulikuwa tunasema awali kabisa,
1 dhidi ya Yanga. Nakumbuka pia uzuri 2017. Haya, nafasi kwa Azam tena. Obrey anaunyaka mlinda mlango hapa. Kweli kweli Michael Sarpong. Cheza tena na Digidigi Tuisila Kisinda. Jaribu kuondoka, mwamuzi anasema na mpira uchezo. Michael Sarpong hizo ndani, mpira unaguswa ule.
goli la Yanga linaweza
Nafasi tena. Niyonzima Haruna. Bado hajaamua Haruna Kizimana. Niyonzima cheza mlinda mlango hapa. Si mchezo.
sahihi, lakini kitu ambacho kimekosekana pale mpira ulipokwenda ndio ipo karibu, ipo sehemu karibu sana alipokuwa goalkeeper, lakini endapo kama ingekuja engo nyingine basi tungeweza kuhesabu goli la pili.
Alisafiri mlinda mlango akaenda akanusuru mauzauza ya what a save. Kisha kwanza tena Haruna Kizimana, Fadhili Niyonzima ana uscrew mpira tena ule. Never Tigere nafus jaribu kucheza Idi Suleiman Ali. Mwamuzi anasema utaelekezwa katika lango la Yanga.
Mimi mwenyewe napata mshangao kidogo kwa sababu ukiangalia kwamba anaingizwa Awesu lakini anatolewa mshambuliaji, lakini vile vile kwamba vipi wanaenda kucheza watu watatu nyuma kabisa sehemu ile ile kwamba
Shomari ambao ulikwenda ukagonga pia katika bega lake. Weka ndani kule. Obrey Chola Chirwa.
Scoreboard. Obrey Chola Chirwa ulikuwa kama mzaha mzaha hivi, hatimaye unatumbuka usaha hapa. Obrey Chola Chirwa 1-1.
1-1 na 1-1 kwa sababu inaonekana kwamba walienda kulitafuta ile goli Azam, kama situation ambayo inatokea hiyo, unaona kwamba unapigwa mpira ndani wako wawili tu Azam, lakini angalia wenyewe wamejichanganya mabeki wa Yanga, mabeki watatu, goalkeeper mmoja, wameshindwa kufanya amana. Goalkeeper anaonekana ameenda kuanika nguo, ama goalkeeper katoka, ama wenyewe wanasema zailul aqil kabisa. Ni goalkeeper ambaye anaonekana kwamba amekwenda bila ya mategemeo.
Pa Awesu Ali Awesu anakwenda kutibua mipango ile. Obrey Chola Chirwa kwenye umiliki, mwamuzi anasema ni njano ya dhahir shahiri ambayo anaipata hapa Machupa.
Ameweza kuwapa advantage. Umeona ameanguka, lakini mwenzie akaupata, lakini baada ya kupata yeye kageuka nyuma kwake. Kwa hiyo imekuwa lazima referee atoe, lakini ilikuwa moja kwa moja atoe katika flanks ya kulia ili watu waendelee na
Mgeni rasmi anaonekana hapo katika jukwaa kuu na viongozi mbalimbali. Nafasi kwa Azam ndani ya kisanduku. Awesu namna gani hapa Awesu na Nicholas nachelewa hapa. Obrey Chola Chirwa, Nicholas Wadada namna gani hapa Nicholas
na tukio ambalo linaonekana kwamba bado kama tunavyoona wako watatu lakini wako wawili, kitu ambacho kichukua kinatakiwa kifanyike kwa wadada.
Kitusila Kisinda kama anaenda anakataa. Haruna Niyonzima, Niyonzima na unyaka mlinda mlango hapa.
Naam, tulikuwa tunaona kwamba Aruna alikuwa bado pia ameweza kupiga mpira mbali, lakini ukiangalia alikuwa na uwezo pia wa kutengeneza
Frank Raymond Dumayo anampisha Mudathir Yahya Abbas. Haya, giza ndani ule mpira najibiwa na utosi unaondoshwa katika eneo la hatari. Nice. Paul Godfrey Boxer kwenda kuchukua nafasi ya Adeyum Saleh Machupa. Paul Godfrey anakwenda kuchukua nafasi. Haya, Awesu Ali Awesu nyunyiza mpira ndani ule ule tu utosi na Niyonzima Ali kwenda nje. Athiri Yahya Abbas ameipenyeza kwa Chirwa na unyaka mlinda mlango unamtoka na ukamata tena hapa
kiasi ambacho huwezi kuamini. Angalia penetration pass ambayo imepigwa, huwezi kuamini kama atapewa Chirwa, lakini imeweza kupita pale.
Kisinda. Haya, Abdul Karim bado hajamua, anauweka tena yule Paul Godfrey Kisinda kwenye nafasi, nafasi kwa Yanga, anakwenda mlinda mlango anaunyaka mpira ule Kisinda, lakini anakataa. Mudathir Yahya Abbas ametangulia. Idi Suleiman Ali anaingia ndani ya kisanduku. Idi hapa anacheza na kufundisha. Idi Nado anautenga mpira kwa uzuri kweli kweli, weka chini namna gani, batiza mpira unakuwa ni wa faida kwa Azam. Awes weka kona nani kwa cheza na kichwa hapa, alikwenda akajitishwa yule.
Azam wanafanya mabadiliko, anatoka Wilbol Maseke Changarawe goalkeeper,
Haya, Wilbord Maseke Changarawe anakwenda nje,
na nafasi yake inakwenda kuchukuliwa na Benedict Collins.
nafasi yake inachukuliwa Benedikti Haule. Naam, kipyenga cha mwamuzi wa mchezo huo leo Rashid Farhan Isa kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90.
Dakika
1-1.
za mchezo
Tunakwenda kwenye mikwaju ya penalty. Ali Awes anajitwisha jukumu la kwenda kuanza, yeye na Faruk Shikalo. Awesu Ali Awesu dhidi ya Faruk Shikalo. 1 2 3. Awesu anacheza Faruk Shikalo. Oh!
Azam wanakosa penalti ya kwanza iliyopigwa na Awesu Ali Awesu.
Awesu Ali Awesu anapoteza penalty hapa. Faruk Shikalo alidive Akaenda akaucheza mpira ule.
Naam, aina ya upigaji ya Wesu
Michael Sarpong yuko nyuma ya mpira. Cheza na Benedikti Haule na Michael Sarpong. 1 2 3. Sarpong anacheza Haule. Oh, what a save!
kubwa zaidi inaonekana kwamba wapigaji wana pressure ya mchezo, na ndio maana wanakwenda kupiga kiasi ambacho goalkeeping wanaweza kuwaotea, na ndio maana wanazikosa kirahisi kabisa penalti za leo. Kubwa zaidi inaonekana kwamba wapigaji wana pressure ya mchezo, na ndio maana wanakwenda kupiga kiasi ambacho goalkeeping wanaweza kuwaotea, na ndio maana wanazikosa kirahisi kabisa penalti za leo.
Bila bila. Bruce Kangwa Amarus anajitwisha jukumu la kwenda kupiga penalty ya pili hapa. Kangwa Bruce Shikalo na Bruce Kangwa. Kangwa anautia kunako kimia. Penalty moja matata hivi, anaifuata Shikalo, lakini kasi ya mpira inamshinda hapa. Mpira unazama kunako kimia. Azam moja kwenye penalty mbili ambazo wanapiga. Tuisila Kisinda, 1 2 3, Kisinda kwenye nyavu. Benedict Haule ile kule.
Naam, goalkeeper alikuonekana kwamba alikuwa na uwezo wa kupata, lakini kwamba ule mpira ulikuwa pembeni zaidi.
Niyonzima Ali napumua kwanza. Niyonzima, what a penalty!
Penalti ya kifundi kabisa imepigwa, na bila shaka kila mtu ambaye ameshuhudia penalti hii atasema yam.
Naam, ndio amempeleka mlinda mlango Markit. Amempeleka Markit. Tunombe, kipenga kimesikika. CJ Mkoko, Tunombe kwenye nyavu, anamwambia umeona eh?
Namna huu ni utamu wa penalti ambazo zitapigwa maeneo ya juu kabisa, kwamba ukiona amekwenda tu amesimama, goalkeeper tayari amelala, ndipo akaona wapi ni uweke mpira huu.
Mudathir Yahya Abbas nyuma ya mpira, muda bila kuchelewa. Mudathir anaiweka kule kuku, ambapo mara nyingi akiwa anataka kutaga anapanda panda juu kule, ameutundika ule mpira kwenye nyuzi 90 degrees kule.
Huyu ni mtoto
Wow, nice penalty. Mudathir anapiga penalty moja tamu hapa. Paul Godfrey na Haule anapumua kidogo. Boxer!
safi kabisa, kwa sababu unanyewe kwambia penalti ikiingia golini tu inakuwa nzuri, japokuwa unaweza kusema kwa bahati mbaya, lakini penalti yoyote ikiingia wavuni tu haina penalti mbaya.
Penalty 3-3 hapa. Nicolaus Wakilo Wadada. Wadada anapumua kwanza kidogo. 1 2 3. Nico Wadada amempeleka mlinda mlango Barakech. Markiti kule amekwenda. Anasema sizisikii nyuki. Ametupwa. Ukisikia mateso watakatifu ni haya yapo. Penalty nzuri kweli kweli hapa, anamtupa mlinda mlango
Naam, sahihi kabisa, ni penalti ambayo ilikuwa wenyewe wanasema watu wa mjini haina joto.
Abdallah Haji. Abdallah Haji Shaibu na Benedict Haule. Abdallah Haji, 1 2 3. Haji kwenye nyavu.
Penalti ndizi kabisa na ni maridadi kabisa kama unavyoona mpira huo anakwenda taratibu kabisa, anauweka kiasi ambacho goalkeeping amelala pembeni kabisa na mpira umeingia kwa utamu wa hali ya juu
Haya, zile penalty 5-5 zinamalizika hapa 4-4. Ngoma imelala pacha. Anayekwenda fainali anakwenda kweli fainali.
katika mechi hii na ushindi.
Lete baba akaupangua tena.
Anakosa
Tia lango. Daniel Amoah anakosa penalty hapa.
Yanga wanakwenda
Zawadi Mauya. 1 2 3. Mauya! Yanga wanakwenda fainali. Yanga wanakwenda fainali. Zawadi Mauya anawasindikiza Yanga fainali.
Naam, ni sahihi kabisa na kitu ambacho cha kuweza kujikumbusha tokea miaka 50 ya mapinduzi matukufu ambayo tunaadhimisha katika viwanja hivi vya Amani. Timu ya Yanga haijawahi kufika hatua hii ya fainali. Ni mara ya mwanzo kabisa tukimuona kocha wa timu ya Azam akiwa anainamia chini kabisa.
Oh, wanatolewa kwenye mashindano haya. Penalty ya Daniel Amoah. Oh, what a penalty. Maridadi mno. Alikwenda kwa utulivu mkubwa.
Naam, ni sahihi kabisa.
Yanga wanapata penalty 5, Azam wamepata penalty 4. Yanga wanatangulia katika hatua ya fainali